Tupo kwenye CHAN. Tupo kwenye CHAN. Kwanza niwapongeze sana Watanzania kwa mafanikio makubwa ya Taifa Stars. Tumeandika historia ambayo hatujawahi kuandika. Tanzania haikuwahi kushiriki CHAN, mashindano makubwa ya Afrika, na tukashinda mechi 3 mfululizo. Tukapata pointi 9, tukaongoza kundi, tukaongoza mashindano. Maana hizo ndio sifa za Tanzania kwenye hatua hii ya mwanzo ya CHAN. Tumeongoza kundi, tumeongoza mashindano, na kila mechi tumepata mchezaji bora. Tujipigie makofi mengi sana. Najua waandishi wa habari hampendi kupiga makofi, lakini wale ambao sio waandishi wa habari tulioko hapa hakuna ubaya tukijipongeza. Tumepata mafanikio makubwa sana. Tuendelee kuiunga mkono Taifa Stars. Kesho kuna mechi ya kukamilisha ya kundi letu. Kundi letu tunacheza dhidi ya Afrika Kati majira ya saa 2 za usiku. Kutaanza mechi ya awali saa 11 jioni. Tunayo changamoto moja ndugu zangu wa Tanzania, na hili tuelezane kwa ukweli. Kwa lugha za vijana tunasema tunazingua. Kwenye hili tumezingua. Hatujazi uwanja. Hatuendi uwanjani. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, naomba niongee kwa upole sana. Na waombeni twende uwanjani. Mashindano haya tumeyaandaa kwa gharama kubwa sana. Tumetumia muda mwingi sana. Lengo letu wa Tanzania mje mfurahi, tuje tuishangilie, lakini kwa utaratibu wa CAF, CHAN ni mashindano ya maandalizi ya AFCON. CHAN hii ndio inayowapa CAF picha ya namna gani AFCON itakuwa. Sasa kama tunataka tuje tufurahie AFCON ambayo sasa itashirikisha timu zenye wachezaji wale wenye majina makubwa, wale wanaocheza Manchester United, PSG, sijui wapi, hizo timu kubwa zote, sijui Chelsea wapi, wale wa kutoka Afrika. Kama tunataka tuje tuwaone 2027 na tufurahie ufunguzi vizuri, twendeni tukaioneshe CAF kwamba Tanzania ni nyumbani kwa soka. Na waombeni sana Watanzania, tujitokeze uwanjani. Tusipojitokeza tutawapa ugumu CAF kufanya uamuzi wa kutupatia manufaa makubwa kwenye AFCON. Watapewa wenzetu wanaojitokeza. Kumbukeni kwamba mashindano haya tunaandaa nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Kinachotokea kwa wenzetu mnakiona. Sisi hatuna sababu nyingine yoyote. Twendeni tukashangilie. Najua uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa. Najua Watanzania wanapenda sana Yanga na Simba. Lakini jamani, lazima tuipende timu yetu ya taifa. Twendeni tukaishangilie. Twendeni Benjamin Mkapa, tujitokeze kwa wingi, tukashangilie timu ya taifa inapocheza, na tujitokeze na kwenye mechi zingine. Ni aibu sana